Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Tuseme shukran na asante kwa wewe ambaye umekubali kukungua vocha yako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu za hapa hapa Nyundo TV. Pili tuseme shukran kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu umesahau kusubscribe, nikukumbushe tu wakati unapokuwa unatazama hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, fanya kugusa maandishi alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kugusa hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa moja kwa moja umekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuwa wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bwana, nikukumbushe tu ya kwamba siku ya jana ndio siku pekee ambayo kile kikao cha mwisho cha kumchagua mwenyekiti ama msemaji mkuu wa wasanii wa Bongo ama wasanii wa Tanzania imeweza kufanyika, na mwisho wa siku imeweza kubainika ya kwamba mtu pekee ambaye anaweza kukalia kiti kile ni Steve Nyerere. Ya wasanii kwa pamoja waliweza kuungana na kupiga kura, na mwisho wa siku dodo liweza kumwangukia Steve Nyerere, na Steve Nyerere mpaka dakika hii ninapokuwa nazungumza na wewe ndiye mwenyekiti ama msemaji mkuu wa wasanii pamoja na muziki wa Bongo Flava. Na kilichofuatia hapo ni sitofahamu nyingi sana miongoni mwa wasanii wao kama wao. Kwenye wasanii wenyewe kila mtu aliweza kuzungumza la ukake. Wapo watu ambao waliweza kuamini kwamba Steve Nyerere hafai, na wengine waliweza kuamini kwamba Steve Nyerere anafaa. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Steve Nyerere hafai ni miongoni wa wale wale ambao mara nyingi wafikagi kwenye vikao, na miongoni mwa wale wengine ambao walikuwa wanaamini Steve Nyerere anafaa ndo wale ambao walikuwa kwenye kikao na wakaweza kumpigia kula, na mwisho wa siku Steve Nyerere aliweza kupata nafasi. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kukubali ya kwamba Steve Nyerere ni miongoni mwa watu ambao kiti kinafaa ni pamoja na Fid Q, Fadili Kubanda na wengine wengi. Na miongoni mwa wengine ambao wanaosema kwamba Fid amini kwamba Steve Nyerere hafai akiwemo Nay wa Mitego, Wakazi pamoja na Diamond Platnumz. Miongoni mwa watu ambao walikwenda mbali zaidi na kuonesha kwamba wamekataa uteuzi ule wa Steve Nyerere alikuwa ni Diamond Platnumz, na kupitia ukurasa wake wa WhatsApp kwenye status yake Diamond Platnumz aliweza kuandika ujumbe fulani hivi design kama moja kwa moja ilikuwa inamaanisha mkubali Steve Nyerere katika kukaa kwenye kiti kile. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa status Diamond Platnumz aliweza kuandika kwamba I got too much love and respect for my brother Steve Nyerere. Tunaheshimiana na siku zote amekuwa akinisapoti kwenye mambo yangu mbalimbali. But come on man, kuna mengi anaweza kuyafanya kwenye kulisaidia taifa tena vyema zaidi. Msilazimishe kumweka kwenye sehemu ambayo nyie wenyewe mnajua kabisa si sahihi, especially kwa muda huu ambao tuna kazi nzito ya kupeleka kazi zetu kwenye ushindani wa dunia. Design hayo ndio ilikuwa maneno ya Diamond Platnumz akiwa anamaanisha kwamba Steve Nyerere hakuwa mtu sahihi wa kuweza kukaa kwenye kiti kile cha uwenyekiti wa wasanii wa muziki wa game ya Bongo Flava. Na mbali na hivyo, Steve Nyerere mwenyewe baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe kama ule, na yeye aliweza kusema kwamba bana blaza Diamond Platnumz, usimhukumu mtu au balozi wako kwa jambo ambalo nyuma yake unadhani ukweli unaujua. Kikubwa tuombeane heri, tuungane wote, tuna nia moja ya kujenga nyumba yenye upendo na ndo kila kitu. Hayo ndo maneno ya Steve Nyerere ambayo aliweza kuja kuandika na yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuwa ameweza kuwaona yale maneno ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameyamaanisha kwamba yeye moja kwa moja hamkubali Steve Nyerere ya kuwa kama anastahiki kukaa kwenye kile kiti cha muziki wa game ya Bongo Flava. Wapo watu wengine ambao waliweza kuandika maneno mengi mazuri ya kumaanisha kwamba Steve Nyerere anafani pamoja na Fid Q, ya miongoni mwa watoto wao ni Fid Q. Fid Q aliweza kusema tu kwamba Steve Nyerere ni mtu sahihi na vinginevyo tutabidi tumpe nafasi ili mradi tuweze kuona mazuri ambayo amepanga kutuonesha akiwa kama mwenyekiti ama kiongozi wetu. Bwana, hiyo ndo kauli moja kwa moja ya Diamond Platnumz katika kuonesha kwamba Steve Nyerere yeye kama yeye hamkubali. Wewe kama wewe una lipi la kusema? Unaweza ukasema kwamba Steve Nyerere je, anafaa kuwa mwenyekiti wa wasanii wa mziki wa Bongo Flava au abaki tu kwenye mambo yake ya sanaa? Bwana, hii ni Nyundo TV, thanks for listening.